Bwana Aziza alikuwa akisikiza mipango ya Devran ya kwamba atamuokoa Jemo na kumwanika bwana mkubwa Yavuzi. Sasa bibi akamuuliza hivi, utawezaje? Hiyo itawezekanaje? Sasa katika zile story moja mbili tatu, bwana mkubwa Devran akatumiwa message ya kwamba hivi kuna mtu mmoja anajua kwamba Jemo ndo muhusika mkuu wa kumdhuru bwana mkubwa Yavuzi. Sasa Mesut katika ile gunduzi gunduzi akagundua kabisa hii picha imepigwa maeneo ya hotelini, tena kwenye chumba cha kubadilishia nguo. Sasa huyu bwana mkubwa akamwambia hivi, huyu jamaa ametaka dola 30,000, kwa hiyo inabidi tumpelekee, ila hatutaweza kumpelekea na wewe Aziza hautaweza kwenda. Hasa kwa bwana mkubwa Yusufu anarudi anakuta bibie Bahari hayupo, anaambiwa Bahari kashaondoka. Sasa Yusufu akapigiwa simu na Devran akamwambia hivi, mchukue Jemo na muende mbali, kwani kuna mtu mwingine kashajua kwamba Jemo ndo mhusika mkuu wa lile tukio. Sasa upande wa pili huko mama yake na Yusufu anamuuliza Yashmit, mbona uendi leo kazini? Anambia hapana, mke wangu, leo usiku nitakuwa na mambo mengi, kwa hiyo naona huu mchana nipate kuenjoy na yeye. Lakini kitendo kile kilimkwaza kweli mama yake na Hashim na kuamua sasa kuelekea chumbani huku akifoka, nitakuonyesha nyese mnijali. Hey, hey. Sasa Hashim akakaa na mke akamwambia, mke wangu njoo nikusaidie, eh. Unajua nimebadilika sana mke wangu, nataka niwe mume bora, maneno mengi kujikomba komba we. Sasa bibi akamwambia sikiza, ni muda mrefu mimi naye tujapata kutoka outing. Ila bwana mkubwa Hashim alitaka kumwambia hivi, hapana, kwa leo haitawezekana. Ila bibi aling'ang'ania kweli kweli. Sasa huyu mama yake na Hashim yuko ndani, akasema nyinyi sasa mnijali. Hey, akampigia sasa simu Sadit, akamwambia Sadit, nitafutie mzee yeyote, mimi nipo tayari kuolewa naye, mimi nahitaji kijana yote. Sadit kusikia vile aliishiwa na pao, kwa sababu hakutegemea kama huyu bibi atamwambia maneno. Akamwambia sikiza, nitafutie bibi wa rika langu tafadhali, na usimwambie mtu yote. Sadit kumwambia vile, akamwambia nafumba mdomo, sitasema chochote. Huko nako mimi sitakuwa namwambia bwana mkubwa David acha aende akaongea na wasimamizi ili aweze kujua ni nani kafanya huu tu bwana, nani anataka kufanya huu mchezo. Sasa ule jamaa ambaye alikuwa anajua kwamba anayehusika na hili tukio ni bwana mkubwa Jemo, akampigia simu ambaye tukutane sehemu fulani, nataka hizo pesa sasa hivi. Bibie akaambiwa sawa, Aziza hawataweza kuongozana na sisi, wewe baki hapa. Ila bibie akamwambia mimi nataka niende huko huko. Sasa mimi sitakwambia hivi, sikiza, andaa begi la hela, tunaweka huko hela bandia, tunajaza kwa makaratasi na tunampelekea. Sasa bibi akawa na wasiwasi sana na huyu bwana mkubwa kwa sababu anamjua Devran ataweza kufanya chochote kile. Ila bibi akamwambia sikiza, wewe tulia, mimi sitafanya chochote. Bibi akamwambia hivi, sikiza Devran, hili janga ni la kwangu, naomba tafadhali twende wote. Huku nako bwana mkubwa babake na Devran anamfuata bibi, anambia vipi, Yavuzi ikoje? Anambia bado hali haijakaa sawa. Mamake na Devran leo hii anakuwa pamoja na mamake Uzunkani, manake anamfariji, anambia shogangu, haya yote yatapita, namjua jamani, pole, najua jinsi anavyopita. Sasa mamake Uzunkani akamwambia sikiza, kwani hujui kwamba mwanao anahusika na hili tukio? Mama Devran kusikia vile alishiwa na paa. Huku nako bwana mkubwa Yusufu anamfuata Jemo na kumwambia hivi, tuondoke. Ile bwana mkubwa Jemo anakuwa mbishi kweli kweli, akamwambia sawa basi, kama hutaki kuondoka basi baki hapo. Katika kule kuzunguka zunguka kule chumbani akapata kuiona tasbihi, anambia tasbihi umetoa wapi? Akamwambia nimetoka ule mshezi Yavuzi. Sasa huyu bibi Melissa akamwambia hivi, kuna kitu hakipo sawa. Hii tasbihi aliyoziwa Imra na Hashmet, sasa imekuwaje Yavuzi anao? Bwana mkubwa akaanza sasa kuunganisha dot kwamba kuna kitu hakipo sawa.